In Kenya today, we have famine, we have drought, the most severe in 40 years, confirming that we are already suffering the effects of climate change. We must do our bit as a nation. And for us to have water the way we have water in this dam, we must mind about our environment. As a country, we have made the policy decision that we must plant 5 billion trees. Every Kenyan, 50 million of us, must plant at least 100 trees, either in your compound, in your farm, or in any other place you find. That is the surest way for us to turn around the climate so that we can have water, we can grow our crops, we can do dams like the one we have here, we can expand our agriculture, agro-processing, value addition, grow our economy, eliminate hunger, grow jobs, and make sure that we have prosperity that is shared by the 50 million of us. So I am asking every Kenyan, wherever they are, hata wale ndugu zetu wa upinzani, ni vizuri wakati wanatukosoa pia wapande miti. Kila mtu apande miti ndio tuweze kwenda mbele kama taifa. Watu wa Kirinyaga tunaelewana? Tumekubaliana? So mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Kirinyaga. Yale mambo mengine sitaenda sana, nitarudi. Ile mambo ya stadium ambaye gavana wenu alikuwa ametuuliza, huyu Rigathi ndio mtu yangu ya mkono, ataenda kutafuta hiyo funguo alete tufungue. Ishie watu wa Kirinyaga na watu wa Kenya ya kwamba tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba tunasukuma taifa letu mbele, vijana wetu tuwapangie ajira, tuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi ndio tuweze kumalizana na umaskini, tuondoe njaa na tupeleke taifa letu mbele. Kwa hivyo nataka niwashukuru sana, nimefurahi sana kufika hapa nyumbani kwa mara nyingine tena, na sasa nimejua iko State Lodge hapa, nitakuwa nakuja hapa, si ndio? Ndio sasa tunapanga ile maneno ya jioni jioni kuhakikisha kwamba mambo iko sawa. So asanteni sana, tutaonana na hawa wadosi wengine wananitafuta baadaye. Hawa ni watu yangu tu mahasla, msijali na hawa. Hawa tutapangana na hawa baadaye, si namna hiyo? So asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. God bless you. Mwathani amurathime. Asanteni.
Asante, niombe sote tusimame kwa wimbo wa taifa.